Hivyo sisteri pale katika ile movement za moja mbili tatu, ndio maana akatokea mambo kama yale. Sio kama tumeukimbia, si hatujakimbia, na kukimbiaje sisteri wetu wenyewe.
Kwa hiyo ulikuwa unatembea pale. Pale ulikuwa unatembea na kuuliza? Yaani nyinyi mmeniona baada ya kufurahi dada amerudi, ngoja tukampokee pale tumsalimie vizuri, mnakimbia. Alafu mwisho siku mimi mwenyewe nimewashuhudia kabisa tio pale tulikopo tunapiga kukimbia pale movement za nini?
Ah, sister bwana, mbona unafanya mambo kama hayo? Usharudi na basi hatuna amani bwana.
Wewe kelele wewe. Yaani wewe unatakiwa huyu akuelekeze vizuri. Sana kufundisha mnikimbie mimi. Mimi nimewafundisha hivyo. Eh? Kwa hiyo mjisikia vizuri mimi ulivyonikimbia dada yako na niona unanikimbia. Haya, mlikuwa mnakimbia nini?
Ehe, vipi sasa? Kule tumeenda tujamkuta, mimi hela yangu naipataje?
Kumbe wewe chizi, nisikize nikwambie. Mimi hela sitoi na ushamsikia dada yake alivyosema kwamba wewe mtu kasafiri na arudi leo wala kesho. Kwa hiyo naomba mimi nikusaidie nini? Kwanza mimi nakuona punguani. Yaani unanunuaje simu bila kuangalia? Tena hata ukienda dukani unaifungua unaiangalia ndo unatoa hela. We vipi wewe, changamka wewe.
Wewe mimi usiniambie maneno kama hayo. Kuondoka kwake mimi hata kunihusu. Mimi hapa nachokitaka hela yangu kwa sababu ule mzigo uliubeba wewe. Umenielewa eh? Kwa mimi hapa nachokitaka hela yangu.
Sina hela na sitoi hela, unasemaje?
Wewe unasemaje?
Utajua mwenyewe.
Kwani una tatizo gani wewe?
Wewe jiangalie.
Yaani aishi mpaka aishe. Yaani utakuja kuniona mimi upande wangu wa pili ukoje?
Sasa mimi namfundisha nini? Huyu ana mtoto gani kwa mimi nataka kumfundisha? Alafu tatizo lako dada ndio hivyo, ndio tu unataka uwe juu tu, yani ukielekezwa kitu wewe au uelewi, ndio maana pasi tukamwambia hata tukimbie. Tulijua tu mambo kama haya.
Kelele wewe.
Tutaenda kuongea vizuri kiomboi, yani tutakwenda kuelekeza.
Mimi sio kuniambia kiomboi, mimi sio muuni. Yaani mimi hapa mkiniona mnatakiwa mniheshimu afu mhakikishe kwamba huyu tunaongea naye ni dada. Sio mnaongea ongea tu kijinga jinga. Kiomboi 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 kitu gani?
Ndio hiyo bwana sister, mwana tufike nyumbani bwana. Mambo yote yatakaa sawa. Kwanza umekuwa vizuri umerudi bwana.
Yaani huyu yani Mungu kamnyima hivi vitu. Yaani kwa hiyo yani sisi tungekuwa nakula ngumi kila siku.
Kwanza hapo nyinyi hamjafurahi mimi kurudi kwangu. Hapo nyinyi mnatamani niondoke, hata sasa siondoki na tutanyooshana mimi na nyinyi. Subirieni muone.
Sawa.
Dada yako bila shida.
Kuna shida gani?
Kwanza ni mwenyeji mitaa hii?
Hapana, napita njia tu.
Ni mpita njia. Mimi nina shida na naamini shida yangu yote itatua.
Nakusikiliza.
Mimi dada yangu unavyoniona nimeibiwa. Na ndio maana mimi naona nikaa hapa nimechanganyikiwa na waza na nafikiria sijui hata nifanyaje.
Nani amepangisha chumba changu? Polojo. Nani amepangisha chumba changu?
Yaani katika watu wote tulikaa hapo umemwona Polojo tu eh. Yaani Polojo ndo mtu mwenye tamaa kuhusu ndio. Mimi nipangishe chumba chako vipi? Waulize hao ndugu zako. Mimi siwezi nikapangisha chumba chako.
Mnajua sio kila muda tu tunakaripiana kama watoto wadogo. Ninachokiuliza na kijua mwenyewe nini ninachofanya. Ndio maana nimekuuliza. Zama, nani kapangisha chumba changu?
Mimi sijapangisha chumba, muulize Mabonye huyo.
Mimi sister bwana niseme ukweli tu bwana. Mimi nimekutana na mpangaji anataka chumba, tukicheki si hapa maisha yenyewe nyumbani uliotuacha nayo magumu. Mimi nimekuja naye hapa, kuja naye hapa kaka Polojo naye kaleta mpangaji. Wewe sister unajua maisha yetu nayo hapa. Leo hii unakuja tu unatulaumu. Sasa sisi ukitulaumu yani unakuwa kama nini? Da, hata sijui nisemaje yani sister bwana.
Sasa nisikilizeni. Mimi natoa siku 3. Chumba changu nakitaka. Kama mlijua huko nilikoenda mimi nitakufa, sirudi tena hapa, basi mimi sijafa. Nimerudi hapa mimi mzima na nataka chumba changu. Sitaki mambo mengi. Kwa sababu kila mtu hapa ana mipaka yake. Mimi nikiwa kama dada, uwezo wako kuchukua ukapangisha chumba changu bila mimi kuniambia. Lazima utake ruksa yangu. Kwa nini mnajiamulia tu, mnajiamulia tu, mnanichukuliaje?
Nimeibiwa simu na mwizi wangu ndo wewe.
Ngoja nikupe zawadi yako. Mimi nikutia, yani nimekufanyia kama sinajua bwana, ngoja nikupe zawadi yako ni ofa. Ngoja nikupe ofa. Tulia. Tulia. Sogea, piga chini. Piga chini nini? Na leta. Tulia, nyamaza. Samani unamwomba nani samani? Hebu kwanza leta hivi. Leta hivyo, changamka eh. Haujui kama hapa rodi. Tembea.
Sikiza sasa nikuelekeze. Yaani hapa ulitokea mazingira fulani hivi. Mtoto ana tamaa huyu. Kwa sababu hapa tulipanga tupangishe chumba hiko ambacho tunachokaa. Sababu mazingira hapa yalikuwa hayaeleweki. Tunaelewa? Sisi tutachili hata hapo. Sasa mimi nikatafuta mpangaji na huyu bwana naye kaenda akatafuta mpangaji. Mwisho wa siku mpangaji wangu mimi akapata chumba, mpangaji wake kakosa chumba. Kwa mazingira yale tokea tunalisolve vipi na hela ishaliwa? Kutoka nayo upo mbali, hatujui unarudi lini. Tunajua zile tukaona sio kesi. Cha mtu uliona mtu na wewe sistiri wetu ile tukaona bora tumpangishe tu mo. Tunajua zile miezi mitatu tu, miezi mitatu ikipita wewe unarudi getoni kwako, kwa sababu utalala tu akazama hapo, maisha yanaenda. Sasa ukavu unatokea wapi? Kuna mwe maisha huyaelewi.
Sasa hiyo miezi mitatu kwenu nyinyi, mimi natoa siku tatu. Na hili nipo serious kabisa, sicheki na mtu yoyote. Yaani mimi hapa kwenye sijali ndugu, sijali huyu nani, sijali Polojo, sijali Zama, sijali Mabonye. Nachosema natoa siku tatu. Kama natoa siku tatu, ndani ya siku tatu sisi tukaonana wabaya. Sitaki mambo mengi, nakihitaji chumba changu. Mtajuana nyinyi na huyo mpangaji wenu mtafanya nini?
Vipi mtoto?
Ile ile.
Naona naka mpera au vipi? Naona yamba kakuru yamba kangani mfeto.
Oh, mbona sikuelewi mwanangu? Afu kitambo sana sijakuona. Afu unanikuja kuniongelea broken sio. Ongea Kiswahili tuelewane hapo.
Sikia mwanangu wa zoni au vipi? Sasa kiniongee sana au vipi? Sema wewe unaonekana bado hujatoka, alafu sila nakwambia kila siku toka, alafu ufuge hasira. Unaona poa kibongo bongo sio? Unachukulia poa kuuliza. Unaona baridi au vipi? Sema sikiliza mwanangu sema sio bwana. Sitaki nichembe umbea au sio bwana, nikaonekana kitia neno hapa nikaribu na kuelekeza kitu hiki kimoja au sio? Wewe ndio mwanangu sana mwanangu.
Mimi nakupigia simu yako upatikani. Tatizo nini?
Mjomba wewe acha tu. Yaani nyumba natamani hata leo nihame. Simu mjomba mimi nimeibiwa.
Na nani?
Ah, mtoto hata simjui. Yaani nimerudi safari zangu, nimeweka tu mfuko hapo naingia msalani natoka simu siioni.
Kwa hiyo aliochukua simu yako mfahamu.
Simfahamu.
Oh. Sasa nikwambie kitu kimoja. Eh? Hilo swala niachie mimi.
Kweli mjomba.
La huyo mtu huyo alokuibia simu, sawa? Niachie mimi. Kwa hiyo mimi nitawaweka sawa, simu yako itarudi, muda si mrefu utapata majibu.
Sawa mjomba.
Mimi niache niondoke.
Sawa, karibu.
Ushanielewa? Alafu utanitafuta. Hiyo simu unarudishiwa hapa hapa, usihangaike kwenda sehemu yote. Anakurudishia hapa hapa, anakuletea hiyo simu huyo aliochukua. Umenielewa? Umenielewa? Eh, wewe tegemea kwamba mjomba naye.
Oa mwenyewe najua mtaani kwetu kote hapo ndo mwanangu sana, wewe mwanangu sana. Mimi si neno sema nakwambia kitu hiki kimoja. Mtu wowote ambaye atakuuliza kuhusu mimi, mwambie huyu mtu sijamuona. Au umeonana naye macho kwa macho au raasha amekupigia simu, mwambie huyu mtu sijamuona na kuamini mwanangu ndota au vipi? Amba mfe. Sebeza kakuru.
Afu dakika za mwisho ukashakunya. Sema hapo wenyewe baridi. Sio swala. Taishi naye vyovyote anavyotaka yeye. Poa, taishi naye.
Yaani hapa naomba nini leo, naomba unisikilize kwa makini. Kwa sababu nimekuja na dili. Afu katika madili nilikujaga nayo ili bonge la dili. Si unanielewa hapo ndugu yangu? Ili bonge la dili.
Sawa, lakini mwanangu tusije kama mji. Mimi kuna madogo nyuma wananiangalia ujue.
Hapa kitu inaondoka mdogo mdogo, hatuwezi tukaenda kwa tunampigia simu. Sababu kuna mshamba anataka kiwanja. Si unanielewa? Na kimya linaingia kazi ya udalali. Lakini mimi nilipopiga zangu hesabu, yaani nikaona hii inaweza sisi tukapiga hela.
Ili kweli mwanangu bonge la dili, lakini sasa katika madili yangu yote mimi niliyoyapiga, lakini hili lipo tofauti. Dili kama hili mimi na sijawahi kulifanya. Naona kama kuna uchangamoto fulani hapa unakwepo kwepo hapa.
Yaani hapo mimi nilichokifikiria mimi kitu kimoja. Sawa. Yule jamaa mimi nimwambia yani kiwanja huko tunauza kuanzia milioni 5 mpaka 6. Si unaelewa? Sasa milioni 6, mfano namwambia milioni 6. Tunachukua milioni 1 tunampelekea mwenyekiti. Sasa mwenyekiti si ndo anayeuza? Yeye ndo anaweka muhuri pale. Tunamkeshi. Pap, tunaambia hapo kuna milioni 1 yako. Ili dili likipita.
Hivi dada una akili kweli wewe? Maana kuja nakuta unachungulia. Mimi hiki chumba changu ujue. Si unanielewa? Hivi naingia ndani nakuta kitu kimepungua, utasemaje? Nikikwambia umeniibia, utasema nakusingizia? Yaani mimi naongea unaniangalia. Hivi upo sawa kweli wewe? Ha. Samahani, naomba ongee na huyu dada. Maana modi safari zangu nikuta anachungulia ndani kwangu. Sasa nikimwambia kaniibia, sasa atasema nimemsingizia au vipi?
Unadhani analipwa yule mwenyekiti nyewe? Ah. Kwa ile 5 tunabakia nayo sisi. Kikubwa tu pale katika eneo la husika inabidi awepo. Kwa hiyo akimwona mwenyekiti tu hawezi wakapinga. Afu kuhusu viwanja, sisi tunaona kuna viwanja vinakaa hapa, vinazagazaga kibao tu. Wenyewe hawajulikani. Si unaelewa? Mfano kama hapa kwenye kona pale kutokea kama watakushukia bondeni kule debeni kule. Si unaona pale kuna kile kiwanja kile mwenyewe mpaka leo hajulikani.
Alafu ni viwanja hapo kweli kama ulivyosema vipo tu mtaani, sema ndio hivyo kama nilivyokuambia. Yaani ile kimya kimya sasa hapa.
Ah, nilikuwa sijakutambulisha. Huyu dada yetu mkubwa alikuwa amesafiri kwa ndo amerudi.
Anikiwa na Santos mikono hatari.
It's Stable baby.
Ulisema unataka begi, nimeshanunua. Wagoma shule ya uendi, nitakuzibua. Wejikute tu chizi na umepungua. Nikikushika nitakupa dozi, nitakukafua. Mbona weza kwa kwenda bila makelele? Ebu jitambue kwanza, una nini wewe? Unashindwaje kusoma na elimu bure? Siku hizi paka kulima wanahitaji shule. We mtoto nenda shule, nenda shule, kabla sijainuka, nenda shule, nenda shule. We mtoto nenda shule, nenda shule, kabla sijakufuata, nenda shule, nenda shule.
Ikifikaje itatu mwenzenu amani sina, mzazi atafosi shule atajali minkiumwa, nitakodiwa majeshi na migambo kila kona, balesa mbona tajili na kusoma hajasoma. Sipewi hela natoka mtupu, yani inanibana njaa, hata mwalimu simuoni. Somo la Kiswahili naona gaka Kijapani, tumbo linataka ugali, ticha naleta mtihani. Matatu madaftari, viatu mwaka wa pili, wasema mka alfajili na kushinda hata baisikeli. Unavimba kwenye shughuli bana vigrosali, tena na zako habari kuwa we unaonga hatari.
We mtoto nenda shule, nenda shule, kabla sijainuka, nenda shule, nenda shule. We mtoto nenda shule, nenda shule, kabla sijakufuata, nenda shule, nenda shule.
Nasikia unakula boda ufiki shuleni, za leo na kuburuza paka darasani, ugali unamaliza kusoma usomi, ngoja nichume bakola naona twelewani. Oya chapa, akisimama chapa, ai hey, chapa, we akikimbia chapa, toba oya.
Aweki punga father. Wapi father mfano? Sam kinyozi we. Kaka Devi we. Ai, Mwenga. Na Father Daniel Rambo. What's up boy?
Rojo. Oh.
African music baby. Nenda shule.